Sio kunibebesha mizigo yako hivi mpaka mapaseli. By the way, you have this.
Wife material huyo.
This is yours.
Wife material. Oh, asante sana.
This is yours. We love you, Eric.
Ila thank you, I love you so much, baby girl.
Haya, nikushikie hii sasa maana
Shika hiyo side.
Yeah, I can help. We don't trust people.
okay.
You can put poison on my baby.
Okay.
You can put poison.
So Eric ni your baby, so rafiki.
I'm the wife material, he's the husband one.
Okay.
Nobody in East Africa anaweza kuwa husband material than Eric.
Okay.
Yeah.
Shaelewa.
Eric Omondi, unaweza ukatuambia kwa nini labda uko Tanzania? Why this time around?
Nipo Tanzania. Sasa hii ni kabla niseme wapi yule ndugu yangu ananichukulia video. Juu nataka kupost kusema kwa nini. Ako wapi yule ndugu yangu? Nyinyi so, wapi yule ako na simu yangu?
Anakuchukulia na simu?
Hey, I want to say why I'm here.
Yuko around anachukua.
Simuoni mwanangu.
Aki yuko na simu ya Eric ni nani?
Ndio ule, ndio huyo sasa.
Anachukua kwa mbali, just continue.
Wacha niseme, ako sawa, ako sawa. Niko hapa kwa sababu nimealikwa na GIGY Money. GIGY Money anazindua ile tunasema reality
Reality.
Reality show.
show ile ni earthquake itatingiza East Africa.
And I got inspired from the wife material show.
Ushaelewa?
Okay. Ile ya kwako ile.
So ameanza yake, anazindua leo usiku pale Hyatt.
Okay.
Na mimi nakuja pale kumsupport, kuchekesha. Yaani leo ndio leo. Leo ndio tuna East Africa itaelewa maana ya reality show. Maana tumezoea kuona zile za wazungu. Kama kuna mtu nimetamani na nilishamwambia afanye reality show ni GIGY Money.
Okay.
Maanake hapa Kenya, hapa East Africa, kama kuna mtu brand ambaye nimemuomba kwa miaka kama 5 afanye reality show ni GIGY Money.
Tanzania. Okay.
Maanake she has what it takes. She is the Kim Kardashian.
Oh, bwana.
She
So GIGY Money, ili wazo la reality show umelitoa kwa Eric Omondi.
Actually, I had a relationship, but sikuwahi kuizingatia kama nilivyotoka after wife material. We cause drama, we cause wahala, we cause trouble, we cause police. Yaani ushawahi kuona reality show ina bring hadi serikali. The first time in Kenya, tukafungwa, tukatoka, tukavamiwa, tukaishi, tukapambana. That's why he got a power. Mkenya yote zimwambia kitu za Eric right now because he know his right and wrongs. Anafanya kitu ndani ya maamuzi yake na ya Mkenya au Mtanzania, yani havunji sheria. So mimi pia nilikuwa I'm like, I can be wife material but I can be GIGY Money as I, who am I? Wakati naanza kushuta niliambia wewe mwanangu unaweza. That by the way is my babe. Very babe. Wewe hutaki kuelewa ni baby gani, hiyo ni babe. So from him to me is like amenisaidia kujitambua, amenisaidia kuona ukubwa wangu. Unajua wife material ifika hadi Nigeria hapa hatuku broadcast.
Nakwambia mwanangu.
Yeah.
Yes.
Eric, umebarikiwa kupata mtoto mwaka jana na una mchumba wako ulimvisha pete.
Yes. Yes.
We know.
Yeah,
And we love our wife.
Our wife.
Yes.
nilitaka nijue hizi zote hizi mimi naziita drama ambazo mnafanya na kina Gigi na wote ambao unafanya nao. Yeye anazizungumziaje?
Unajua sisi ni wasanii na sisi tuko showbiz pale. Ile word iko na the word show na business. Ile tunaleta show ndio inaleta biashara. So we are entertainers. Ushaelewa? Nimekuambia huyu ni baby wangu, wewe venye utaelewa utaelewa. But ila tuko katika entertainment na hapo ndio Amerika wanatushindia, maanake wanaelewa. Venye Gigi amesema mi nafanya vitu ila sivunji sheria, lakini saa zingine wanadhani tunavunja sheria, kumbe hatuvunji sheria.
Because they are never used to it.
Yeah, to it, yeah. Ila tunaona lazima tufike wakati ambao tuna appreciate entertainment. Maanake kama kule Kenya walikuwa wanatuzingua wakati wa wife material, wakatushika wakatufunga, lakini wale same same people usiku kwa manyumba zao wako kwa Netflix wanatizama was, lakini kwao sasa ni kama wanajifanya, ni kama hawajitambui, maanake wanatizama wazungu lakini ndugu zao hawataki kufanya the same thing. It's entertainment, it's pure entertainment. Na mimi nimeona sneak peek kidogo ya hii GIGY Money hii anazindua leo.
Kali sana.
Amazing!
Watafariki.
Omondi, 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 hivi sasa inaonekana kabisa kwamba umejiingiza sana kwenye mambo ya kijamii, kama hivyo tuliona kwenye mafuriko umeleta mitumbwi na nini.
I love this guy.
Hii ikoje? Na ni kwamba umeamua kuingia huko kwenye mambo ya kijamii zaidi, au ni kitu gani ambacho unakianzisha au unatafuta?
Back to the point, he's a reality person. Imetokea juzi, ameleta mitumbwi jana. Real people do the thing on time. Ila ingekuwa hivyo unavyofikiria wewe, kingepangwa, kingekuwa na strategy, kingetakiwa kufanya hiki. But aliona hii tukio imetokea jana akafanya leo. It's not about money, it's about people how take care of the reality. Ile ni ukweli.
Naona kwamba anapenda kusaidia sana watu.
Oh yeah, nimekuelewa.
Nataka ongelee.
He has money, by the way.
Yes, so ile kule Kenya hatupo sawa sana. Kenya tuko sawa. Serikali imesahau wananchi, wananchi wako peke yao. Tumekuwa na mafuriko, hakuna mtu anatetea wananchi. Sasa mimi niliona kwamba venye niko na mimi am the most followed in Kenya.
Nikasema mimi nitapambana na serikali ya Kenya, serikali ya Rais Ruto na kuhakikisha kwamba Wakenya wamepata rights zao. Kama saizi kuna shida mingi za mafuriko na serikali haijafanya chochote. Serikali imeinua bei ya unga, bei ya mafuta, bei ya stima, bei ya karo, bei ya rent, kila kitu imepanda juu. Ila Eric Omondi amejitolea mhanga kuhakikisha kwamba Rais Ruto anafanya yale yote alisema atatekeleza, na kwa sasa hafanyi. So that's why tunapambana naye kwa hali na mali.
Mara ya kwanza ulikuwa unaandamana, unaenda mpaka Ikulu, wanakukamata, tunasikia leo umewekwa ndani na nini. Sasa hivi naona unatekeleza mwenyewe tu bila kufanya maandamano na nini. Kuna onyo fulani ulipewa ukamudu kufuata?
Hapa hakuna onyo, nilirealize kwamba nashikwa, nilishikwa mara 7. Nikaona mimi nikishikwa haisaidii mtu. Maanake hata kesho nikienda kuandamana watanishika. So nikaona hakuna haja nishikwe nipelekwe kotini, nifungue korokoroni na mtu hajasaidika. Kwa sasa nikaanza kitu inaitwa sisi kwa sisi. Ile ni ya kusaidia Wakenya, ushaelewa.
Okay.
So tunashika Mkenya mmoja, tunamuinua. Tena kesho tunachukua mwingine tunamuinua. Sasa ile inapata kusaidia Wakenya wengi sana.
Okay. Tunamwona Shakira kwa nchini Kenya ni kama anafuata nyenendo za Gigi hivi. Unasema Gigi, yes, she can't.
She can't be me, by the way.
Unasema ulimshauri sana Gigi anachokifanya leo, wewe pia umemshauri sana.
Nimeshauri sana.
Kwa kule kwenu tunaona watu kama wakina Shakira na nini. Unaweza ukamtofautishia nini Shakira na Gigi Money anachoenda kukifanya leo?
Shakira hata yuko Kenya, hayuko Kenya, alihama, yupo Saudi. Mimi namwaminia Gigi kwa sababu Gigi si tu Mtanzania.
And by the way, Shakira DM me, she asked me to come to Tanzania and she want me to host her.
Okay.
But I can't see something I can host her, you know, yeah. Sasa nimemjua kupitia Eriko na Eriko alinipata mimi baada ya Shakira, and he want me to make sure Kenyans understand what is the wife material.
Okay.
Wife material ni watu kama sisi tulioshindikana kwenye macho yenu, ila tunaweza kumsikiliza Eriko.
Okay.
He's a gentleman, listener, and he's providing things. Tuna wanaume wengi wanaweza kufanya vitu vingi, lakini providence shughuli. This guy ametoa Wakenya kama almost.